Ndugu mtazamaji, tunasema karibu kunako kipindi chako kipendelevu À la Conquête de la Paix. Mimi ni Denis Kavira Kelwahi ninapokupasha habari kutoka mji wa Butembo. Mahali hapa tuko kunako somo la msingi unaoita Monseigneur Emmanuel Kataliko. Mahali hapa mwongozi wa shule hili aliweza kutupokea na kuonesha namna gani wazazi wengi wameendelea kuja kwa kuandikisha watoto tangu tarehe hadi sasa. Wazazi wanaendelea kuwaleta watoto kwa wingi, yanamaanisha ya kama wazazi wameelewa faida ya kuwaelimisha watoto wao kunako shule, ya kama wana pia confiance, wana hiyo matumaini kubwa ya kama masomo naendelea kuwapatia watoto wao mafunzo. Kwa hiyo wengi wa wazazi waliweza kusema ya kama government yetu inaweza kuwalipa walimu kwa muda unaofaa kusudi watoto wapate maadhibisho maalum unaostahili kwa ajili yao. Probleme ni nini?
Ambo haya lepa. Kisha pale nakosa kama ni kwebu cha wapi.
Ndio. Mtoto jina yake nani?
Esther Kabula.
Esther Kabula. Ni mwanafunzi wa hapa tangia zamani?
Na wa hapa tu tangia zamani.
Kisha unaoni gani kuhusu waongozi wa nchi benye wanasema masomo ianje ijapokuwa walimu hawajapokea mshahara wazao?
Naomba kumbe tu wanaturumie sia wazazi. Wanajua kama wanatu nani namna gani? Kisha watoto wasoma, basi watoto bashakuwa nahangaika mumugi mbaya.
Ndio. Na unaona kuwachunga nyie wazazi Ndio.
iko nguvu. Basi sasa viko huku sie tunaonaka tu abiko natusaidia kurembera.
Ndio. Tunakushukuru. Kwa masomo ngapi?
Mimi mwandikisha na DGMD.
Bon, mpaka pale walimu hawajanipokea bado. Hapa sasa ndio mimi najielekeza sasa ku bureau.
Ndio. Mtoto aliweza mwaka jana?
Bo, mimi niliuliza kwanza mwalimu wake, aseme aliweza. Sasa alikuwa première année, ataenda sasa deuxième D.
Ndio.
Ndio.
Kwa kazi yenyewe serikali inatutendea, unasema nini kwa waongozi wa nchi?
Bo, kwa waongozi mimi napasha sema shukrani kwamba watoto walikuwa walishatusumbua sana nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Tunakushukuru mama.
Sawa.
Iko humu mpaka pale première année hayakuwa ni watoto. Sasa tuko na ba préparer na kuambia fasi yenyewe wataendelea nayo
kule yulu. C'est pour voir sa classe là où il va rester.
Oui.
Oui.
Et jusque-là, vous n'avez pas les résultats sur sa réussite?
Non, je n'ai pas encore les résultats.
Oui.
On dit qu'il faut encore repasser demain matin.
Et comment vous voyez la situation, l'ambiance? Est-ce qu'effectivement les enfants vont démarrer avec les études?
Je crois avec l'ambiance d'aujourd'hui, bon, je crois que ça ira. Je crois que ça ira.
Ah oui. Et pour protéger les enfants contre Covid-19 à la maison et à l'école, qu'est-ce que vous, tant que parents, vous avez prévu?
Bon, je crois qu'il faut le préparer partout, Même à la maison, même à l'école.
Oui. D'accord.
Oui.
Et les moyens que vous avez préparés à la maison, par exemple, en revenant de la maison, il peut venir avec quoi?
Bon, il peut venir avec le cache-nez, il peut venir avec son uniforme, Il peut venir avec, bon, ce qu'il peut manger peut-être, ça je ne sais pas.
Oui. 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 Et puis de l'eau aussi.
Un peu de l'eau, voilà.
D'accord.
Bon, en tout cas, j'ai dit courage et que l'État fasse tout pour les rémunérer.
D'accord. Mama, Unaweza jitambulisha watazamaji wetu?
Jambo sana. Kavira Jacqueline.
Mama Jackie, tunapatikana hapa kunako masomo ya takataka. Unaweza tuambia ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kusikilizia mtoto nione nafasi yenye anakuwa mule ndani klasi yake, nione na resultat yake kama ilitoka bien.
Umeona ya kama mtoto aliweza kuweza mwaka uliopita?
Aliweza.
Ndio. Na unaoni gani kuhusu hii jambo kufungua tena masomo, watoto warudie kwa mikono ya walimu?
Antuka mimi nafurahi sana hivi gisi masomo naanja. Basi antuka kumbe tena vile vingine vya magonjwa magonjwa visitufikie, masomo yaendelee bien.
Ndio. Na kuhusu kulipa, wakati ulikiangalia hawakukomba pesa fulani ya kulipia mtoto?
Bo, habakuomba mingi, me ilikuwa tu kidogo kidogo tu ya kununua bikere, karatasi ndio balikuwa natuomba.
Ndio.
Ndio.
Basi tunakushukuru.
Merci.
Na première année.
Uko première année. Ushakafika masomo siku ingine?
Hapana, ni mara yako ya kwanza. Ushajua masomo yenyewe utaingia ndani. Bana kuandika première année gani?
Première année A.
Ushajua mwalimu wenu? Ulimwona? Unaambia wazazi nini na presida mwenyewe anasema tuirudie kwa masomo?
Merci.
Asante. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Anita.
Dada Anita, unafika hapa kwa masomo ya epe takataka kufanya nini?
Kukia soma.
Kukia soma. Uko masomo ngapi?
Ya première année A.
Unaona mwalimu wenu?
Ndio.
Umemjua?
Ndio.
Unaambia wazazi nini na presida mwenyewe anasema leo masomo ianze?
Nawaambia asante.
Nani?
Naitwa Aloise Kituli Blessing. Epe Butembo Cité. 5e. Niliweza 74.
Ulikuwa umeitika ukia kuwafundisha?
Nawaambia asante sana.
Msixième.
Msixième. Uliweza mwaka jana?
Nirlen. Nasomeaka kwepe Mater Ecclesiae Yemane. Nimefurahi masomo kuanja.
Ndio. Na mnapatikana pa nje, hamuko naingia msalle de classe, ni juu ya nini?
Kwa nje kwa juu ameturudisha, basema utayalipa.
Na nyie mlikuwa nawaza masomo itakuwa ya kulipa au namna gani?
Ya gratuite. Gratuite.
Unaomba serikali yetu ya Kongo ifanye nini?
Naomba serikali yetu ilipe walimu.
Na tulipozunguka katika masomo mbalimbali kunako mji wa Butembo, Butembo Cité, Institut de l'Avenir Iabu, Institut Technique Vétérinaire et Agricole Itave ya Butembo. Pia tulipofika kunako chuo cha msingi Monseigneur Emmanuel Kataliko, tuliwakutana wazazi wengi ambao wamekuja kuandikisha watoto wao na kuidadisha nukta ya mwaka uliopita kwa kujua ya kama watoto waliweza kufaulu kunako mashindano uliopita wakati tulipoishi ugonjwa wa COVID-19. Na kwa hiyo utatambua ya kama wazazi wa moja wa moja wana huzuni kwa kuwa watoto wao wameweza kurudishwa nyumbani na hawakuweza bado kupata nukta zao kwa sababu hawakuweza kulipa pesa ya trimestri iliyopita kwa mwaka 2019 2020. Wazazi hawa wanahuzunika kabisa kuona ya kama walimu wamebaki kunako nia zao ya kusema ya kama hawawezi kuwafundisha watoto ambao wamekuja pasipo kulipa pesa hizo. Na wanafunzi wengine kati yao waliweza kuhuzunika ya kuwa hawajui ya kama wamefaulu kuingia katika chuo kinaofuata au somo linalofuata, na wengine wakiwa na wasiwasi ya kusema ya kama wanapenda kuweza kuingia katika shule la mahali pengine. Na utatazama ya kama wale watoto wanaendelea kuzunguka kunako viwanja vya masomo kusudi waweze kujua hata kwa namna kwa ujumla waliweza namna gani. Ngambo mwingine tuliwakutana wazazi ambao watoto ni wa shule la kiprimari wanaoenda katika shule la kisekondari wakihuzunika ya kama hakuna hata bulletin, cheti ya watoto inayojulisha ya kama watoto waliweza kufaulu na nukta ngapi, kwa kuwa wanapofika kunako école secondaire, somo la wakubwa, wamefika huko walimu, yani wasimamizi wa masomo préfet, wanawaomba cheti kinachojulisha kama watoto wamepata na nukta fulani inayostahili.
Kwa majina naita Lwanzo Tabisama Mumberto.
Ndio, unaonekana kuna huko masomo, unaweza tuambia ni jambo gani lilikufikisha hapa?
Okay. Bo, mimi naonekana kwa masomo huku, unaona kuna watoto waliofaa CCM washaweza, ndiyo me condition eneo waliweza amwanduka inomba kuwa banaenda mbele kwanza, bajikaze, walimu bajikaze, babafundishe mzuri juu bapate kuwa na elimu ile retard ne balikuwa nayo baikamate mzuri.
Ndio.
Okay.
Na unaweza waza sababu gani watoto wengi hawakuje leo somoni? Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, tuliwaza kama wataonekana wengi kwa kuwa wamechoka na konje kunyumba.
Bo, unaona tuna shida moja, Tuliingia balifunga masomo juu ya confinement. Bo, lakini saa hii hatuyui kama confinement ishaisha wale kuna namna gani. Njo wengine huko naanja ngoya kwanza waangalie kama watoto confinement inaisha njo wakuye masomoni.
Ndio.
Okay.
Na kuhusu wazazi unawaambia nini ambao wana mwaye yote na possibilité yote ya kutuma watoto lakini wanakataa tu?
Bo, unaona mambo ya kuchunga watoto bo pale gizi basha nani pale tuna inomba tunatafuta mabarakoa juu watoto waingie masomoni. Bila ile na hakuna kusema no usafi nombe naendelea juu mpaka pale hatujui kama corona inaisha. Kweli masomo tunaanja bo sawa, tutaangalia kama maneno naendelea namna gani.
Ndio.
Okay.
Kisha unaambia walimu nini ambao wamejitoa ijapokuwa ugonjwa, ijapokuwa ukosefu wa pesa, wamejitoa kuwafundisha watoto, wamekuja kama.
Bo anduka ndambia walimu tu gizi tu wanaendelea kutuchungia watoto huku masomo, basi tu waendelee kuwachunga vile. Ni, na gizi tuko mwakati ya confinement, wajikamate motu wazazi yetu gizi tu kunyumba tunachunga watoto.
Asante sana.
Ndiyo mena ingine mena constate bulletin haziko.
Ndio.
Bulletin haziko, waangalie sasa bibi napatia sehemu kama unataka misha mtoto kumpeleka fazi nyingine, waangalie beba nakupatia sasa comme bulletin.
Surtout wa msizieme wa masomo gani?
Ba masomo yote donge masomo yote yani bulletin donge mimi nakuta difficulté ni nguvu kabisa.
Ndio.
Okay.
Kisha hiyo jambo ile difficulté ya kukosewa.
Anduka gouvernement anduka quand même ko betu biene quand même banakuwa natusaidia amo kitu sa bulletin papier vraiment. Tena tuletee shida vraiment batoto mshize bakosi bulletin. Anduka ni huzuni sana kabisa.
Sawa.
Ndiyo.
Tunakushukuru.
Okay.
Kavira Kilasi. Kavira Kilasi. Mumbe Rebeka. Rebeka alikuwa mubiro. Ni wewe Rebeka. Okay, Rebeka. Mumbe Remu Maglodi.
Jambo baba.
Jambo sana, asubuhi njema, tumeshukuru.
Ndio. Ndio, unaweza jitambulisha kwa watazamaji wa televisheni yetu?
Mimi ni mkuu kiongozi wa kamati ya wazazi kama vice president hapa kwenye Mater Ecclesiae, École Primaire Mater Ecclesiae.
Ndio. Nyinyi kama wazazi mmepokea ujumbe namna gani wa kuwarudisha tena wanafunzi kunako shule?
Ndiyo tumeshikwa na stress na matraumatisme kuhusu magonjwa iliyotukumbwa kama MVA kisha corona. Kuchunga watoto nyumbani ilikuwa kugumu. Tunashukuru sheria ya serikali kusema tena leo shule ianze, na kwa neema ya Mungu tumeona watoto wamekuja wengi, wazazi wameleta watoto. Hiyo ni furaha na tunashukuru sana.
Ndio. Na wazazi wameleta watoto, kuna wale ambao wana wasiwasi ndogo wakisema ya kwamba watoto wanaoingia katika mwaka wa sita wameweza kurudishwa nyumbani kwa sababu mshahara wao haujaonekana bado. Unaweza sema nini kuhusu jambo hilo?
Ndiyo pale nitakosoa kidogo, watoto warudi nyumbani kusudi walimu hawajalipwa bado.
Ndio.
Watoto wanarudishwa nyumbani sababu kuna deni za wazazi za mwaka juzi na mwaka jana.
Ndio.
Mkafanya hata uchunguzi, utafiti kipesa shuleni, mtakutana kwa hata wazazi ambao wanasubiriwa hadi leo. Kuna deni hata za depuis 4e primaire, 5e, 6e. Ni hizo deni ambazo wanaamrishwa kulipa ili wakuwe kutaratibu shuleni, lakini kusema walimu wamerudisha watoto sababu hawalipwe, ile ni udongo utupu.
Ndio.
Kuna wazazi ambao wana madeni za mwaka juzi na mwaka juzi ambazo hawajajaribu kulipa. Sasa wale wa mwaka wa sita ni mwaka wa mwisho, sherti wawashurutishe walipe hizo pesa kwa haraka, sababu wao ni wataenda mwaka kesho ndani ya maekole secondaire mashule mbalimbali.
Ndio. Na tulisikia kama masomo ni ya bure. Ni kweli hilo jambo inaendelea kufuatiliwa au imekomeshwa bado?
Ndiyo, shule ni za bure. Nashukuru Mungu kwa kwenye ofisi ama uliza mzazi mmoja walote ambalo wanalohitaji kwenye mzazi kama kipesa, isipokuwa tu deni za mwaka juzi huko za mwaka jana kule mbeleni.
Ndio.
Kwa waongozi wa nchi tunashukuru Kwa sababu wameturahisisha maisha, kukamata charge ya walimu ile, tunashukuru hawa wazazi wote wanaleta watoto kwa bure. Sasa tutakuwa na shida moja tu, masomo, mavyumba vya masomo ni ndogo kuliko wanafunzi. Kama serikali itatusaidia kuongeza vyumba vingine vya masomo itakuwa mzuri zaidi. Si vyema tu kusema masomo ni ya bure, lakini waone vile ile masomo, wajenge ile masomo ambayo itapokea wanafunzi. Serikali ijenge masomo, kisha baada ya pale masomo iwe ya bure. Hii masomo imejengwa na wazazi. Sasa wakati wanasema masomo inakuwa ya bure, serikali iendelee ujenzi wa masomo, na hapa masomo itakuwa ya bure. Tutashukuru na tunafurahia Mungu sana.
Wa watoto siku hizi ugonjwa wa COVID-19 umekumbwa ulimwengu nzima. Hauna hoga ya kuwaleta watoto kunako masomo ijapokuwa ugonjwa huo uko katika mgini yetu wa Butembo.
Makutano ama marenio yamefanywa Kinshasa, Goma na hapa Butembo, ama SYECO kama wakuu viongozi wa masomo, sous division na makanisa mbalimbali, sababu ndio wanaongoza mashule mbalimbali. Kuna wanganga wana akili, wakati wanaleta hiyo declaration ya kusema shule zianze, na wenyewe ndio watafiti wachunguzi kuhusu hiyo maradhi iliyokumba ulimwengu mzima, gizi natoa kusema ni wao wanajua. Sasa tulipendelea kusema hivi kunakuwa juhudi ya wazazi kuleta watoto shuleni, kunakuwa ile hamu, ile upendo ya kuleta watoto shuleni, isikuwe tena nyuma baadaye kusema eti somo shule fulani imekumbwa, kumepatikana ka fulani kuhusu corona 19. Tulipendelea wakazie sana ile maregle d'hygiene, ile maporo ya makashine wakazie sana na kuchunguzi kuravitaye mashule na ile mambegeti ya maji, masavo manini, sababu masomo prevision budgetaire yake hamuna kusema wanaweza nunua savo ya wanafunzi ya kunawa mikono. Serikali yenyewe iprendre le mambo a charge ama wakuu viongozi. Sisi kusema ile mamesure d'hygiene tout ça, inabidi serikali isaidie mashule kusudi ile ugonjwa isikumbe tena watoto wetu shuleni, sababu kuko forte concentration et surtout que watoto wametoka kuma école privée wengi wamekuja kuma école conventionnée matriculée mécanisée. Alors tunakuwa na shida sana ya tunaoga sana na kuambukizwa na ile maradhi. Hivi serikali iprendre en charge kila kitu hizi watoto wetu wasiambukizwe na hiyo maradhi ya corona 19.
Ndio walisema ya kama kila mtoto sherti awe na barakoa, yaani kashine ya kwake. Wewe kama mwongozi wala msimamizi wa wazazi, una shauri gani kwa wale wazazi ambao wanatuma watoto pasipo barakoa?
Hiyo ni maisha magumu, ni mengi, na watoto wangali wadogo, wanaweza muzia barakoa leo inapotea, mwenzake anaikata katika michezo isiyokuwa na maana.
Ulisema kwa majina wanakuita nani?
Sasa mzazi kununua barakoa kama iko na watoto nyumbani mwake karibu sita, inaomba 3000 francs kwa watoto wote.
Mimi ni Mwindo Richard, vice president wa kamati ya.
Serikali tusaidie kufa, ile ni kazi ya serikali, sio kazi ya mzazi. Masomo leo imekuwa ya serikali na wanafunzi ni wa serikali na mambo yote ni ya serikali. Mzazi ndiyo anaweza leta maonyo fulani, msaada fulani, lakini a totalité yote ni serikali. Kama mtoto anaweza kosa barakoa, tunahitaji msaada tu wa serikali, sababu wazazi, maisha ya leo imekuwa gumu gumu sana. Tuko katika hali ya mavita, wazazi wote huku ni wakulima, na mahali pote tunapolima ni vita, ni vita pande zote za mji wetu wa Butembo. Nakushukuru.
Kuzunguka katika masomo mbalimbali kunako mji wa Butembo, Butembo Cité, Institut de l'Avenir IABU, Institut Technique Vétérinaire et Agricole Itave ya Butembo. Pia tulipofika kunako chuo cha msingi Monseigneur Emmanuel Kataliko, tuliwakutana wazazi wengi ambao wamekuja kuandikisha watoto wao na kuidadisha nukta ya mwaka uliopita kwa kujua ya kama watoto waliweza kufaulu kunako mashindano uliopita wakati tulipoishi ugonjwa wa COVID-19. Na kwa hiyo utatambua ya kama wazazi wa moja wa moja wana huzuni kwa kuwa watoto wao wameweza kurudishwa nyumbani na hawakuweza bado kupata nukta zao kwa sababu hawakuweza kulipa pesa ya trimestri iliyopita kwa mwaka 2019 2020. Wazazi hawa wanahuzunika kabisa kuona ya kama walimu wamebaki kunako nia zao ya kusema ya kama hawawezi kuwafundisha watoto ambao wamekuja pasipo kulipa pesa hizo. Na wanafunzi wengine kati yao waliweza kuhuzunika ya kuwa hawajui ya kama wamefaulu kuingia katika chuo kinaofuata au somo linalofuata, na wengine wakiwa na wasiwasi ya kusema ya kama wanapenda kuweza kuingia katika shule la mahali pengine. Na utatazama ya kama wale watoto wanaendelea kuzunguka kunako viwanja vya masomo kusudi waweze kujua hata kwa namna kwa ujumla waliweza namna gani. Ngambo mwingine tuliwakutana wazazi ambao watoto ni wa shule la kiprimari wanaoenda katika shule la
Mimi njo Kasereka Kawa Zefani, niko mwanafunzi wa Itave, nimeenda somo la pili.
Kwa kujua kama umeenda somo la pili, ulifika masomoni, walikuambia nini kusudi uweze kuaccéder ku résultat yako?
Sasa nilifika kwa masomo wakasema ambu mbele ujue resultat yako nanja lepa. Na saa kumbe mtu anaangalia mabileti yake ma premier semestre. Wanafunzi balikuwa badogo, me balimu balifika presque vote tu ambu zile za zamani jua tukusoma kwazo zikuwa nile juu Tshisekedi alisati atasaidia wa mu primaire ma masomo donge na universite, alisema vyote
Njo kususia yako wewe unapenda.
zile za zamani zikuwa nile madeni kama watu iko madeni.
Ndio, jambo ndugu.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naita Kakula Ngesera Jeremi Itava. Niko katika somo la saba.
Somo la ngapi?
Nilikuwa najitayarisha kuenda msomo la wiki.
Huitième. Sasa unajua résultat ushaweza au hapana?
Atia juu.
Sababu gani leo masomo inaanja année ya mupya ane?
Viko nasema aseme mtu wanje neza nonansengi njo upate ujue kama utapanda hai. Nipenda kwa gouvernement yetu yanje lipa kwanja walimu. Sana hapo njo watakuwa na courage ya kutufundisha.
Ndiyo. Ndugu Jeremy, tunakushukuru.
Asante.
Monsieur, vous vous présentez à nos téléspectateurs.
Bonjour. Bon, je réponds au nom de Paluku Mulandikania. Bon, je reviens de Beni.
Pour faire quoi?
Bon, je viens étudier.
Tu viens étudier, tu es dans quelle classe?
Bon, je vais faire ici la quatrième année agré.
Qu'est-ce que tu as fait toi en tant que déplacé?
Donc, on me demande de l'argent, tandis que, donc, aujourd'hui, c'est l'état de crise. On me demande de l'argent. Bon, en fait, bon, je n'ai rien.
Quelle est la pièce justificative qui montrera que tu étais élève à Beni pour t'inscrire ici à Butembo?
Mes dossiers.
Oui.
Mes dossiers sont à la maison.
Il y a aussi le bulletin de troisième année.
Oui, j'ai ça.
Et tu viens faire quelle option?
Je viens faire, bon, mes parents sont des agriculteurs.
Est-ce qu'ils continuent à accéder à leur champ? Ils vont au champ?
Non, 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 non. Aujourd'hui, mes parents ne partent pas au champ, bon, parce que la sécurité.
Alors, quel est le message que tu peux avoir à lancer pour notre gouvernement, aux enseignants qui vous reçoivent avec beaucoup de difficultés?
Bon, le message que je peux envoyer au gouvernement, payer d'abord les professeurs, donc payer les enseignants.
Oui. Que nous vous remercions. Vous avez dit les noms, c'est encore qui?
Le nom c'est Paluku Mulandikania.
Merci Paluku. Jambo kaka.
Jambo sana.
Ndio, unaweza jitambulisha kwa watazamaji wa televisheni yetu?
Ndiyo, hapa ni Victoire Tsongo.
Ndugu Victoire, wewe ni mwanafunzi kunako shule gani?
Mimi nasomeaka Itave Butembo.
Ndio. Mie uko somo la ngapi?
Mie niko somo la tatu,
Uko msomo la tatu. Na kwa sasa unajitayarisha kuingia somo gani?
somo la ine.
Somo la nne. Ushapata resultat, uko siri na masomo kabisa, umeweza?
Resultat siapata bado, mais siko sûr vraiment parce que siaona kwanza.
Hauyapata resultat ni sababu gani? Walimu wabaya calculer ma point wala ni nini?
Sababu ni franga kwanza.
Ndio.
Franga ni kumaliza kwanza njo unaona resultat.
Ndio. Na una uhakika ya kama bakikulipia masomo utajua vingine yote nyuma?
Ndiyo, njo vile.
Kisha gumu gani ambao unakuwa nayo ambao unaweza kupatia government yetu?
Gumu ni maconditions zenye wanatutia mukukea anja après confinement njo zinakuwa maconditions mbaya.
Ndio, ni maconditions za mbaya. Sasa mlipenda serikali yetu ifanye nini kwa kweli?
Tulipenda serikali ianje masomo saa gizi ilikuwaka ilipe kwa walimu kisha tuanje mzuri.
Ndio. Maanake kwa saa hii unakuta hamuyakuwa tayari kabisa kuanza masomo.
Tuko tayari mais gizi tunaona mais akose masomo njo kutu kuanja njo atujue kama iko tayari sasa wakubwa kuanja tu kufundisha.
Kisha unaambia walimu nini?
Naambia walimu bo wangefundisha kwanza pour que pesa zikie nyuma.
Sawa, ndugu Victor, tunakushukuru.
Ndio, na mimi nawashukuru.
Tumepita katika vyumba moja moja tukikutana watoto ambao wamefundishwa tayari na walimu ambao wana juhudi, ambao hawakuwa tena na woga wa kusema wameendelesha mgomo.
De créer l'activité. Vous-même, vous allez créer votre activité qui sera rentable. Une activité rentable. Donc, on suppose que ça doit vous faire quelque chose. Vous allez gagner quand même un petit.
Alafu kwa hiyo nasema nimefurahishwa sana na siku ya leo kuona ya kwamba watoto wamekubalia mwito wa government ambayo imewaambia waweze kuja shuleni kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi Oktoba. Kwa hiyo najaa furaha sana kuona kwamba ndani ya 80% watoto wamekuja shuleni na wote wakivaa vizuri. Hakuna wale waliokuja kuangalia kama masomo imeanza ama la, walijua wanakuja shuleni na walijiandaa vizuri na walikuwa na vyombo ya masomo. Kwa hiyo nawashukuru sana, wamepata nukta zao, kwa sababu ni jambo ilikuwa jambo ambazo tulikuwa tunajua kwamba haitakuwa mambo mengine government itatuletea, hapana. Lakini tulikuwa tumejiandaa ndani ya ile hali vile, alafu tulikuwa tukingoja tu government ambayo inahusika na masomo waweze kutuambia nini tufanye, na kwa hiyo tuliweza kufanya, na watoto wote tayari walikuwa wamepata nukta zao kwa moyenne ya semester ya kwanza, na kwa hiyo kuna wale wamepanda na kuna wengine wameshindwa vile vile.
Kuna shurti kuja hapa, kuja jiandikisha na hata kuja kusoma hapa hii hapo.
Ndiyo bwana journalist, nadhani hiyo sio swali tena ya nitwika mimi. Masomo ambayo inajitegemea yani privé, si tena mambo ya kuuliza. Ni sharti mzazi kwenye privé alete jambo pesa kidogo ambayo itaruhusu masomo kuweza kuanjilia vizuri, kwa sababu sisi hatulipwe na serikali, hapana, lakini tuna vile macontribution tunapeleka kwenye serikali inatoka kwenye mikono ya wazazi. Najua mzazi ambaye yuko responsable anapaswa kumsukuma mtoto kwenye shule na jambo fulani, hata $5, $10. Kwa hiyo inakuwa tu yani avance kwa ajili ya pesa zake za masomo. Nadhani jambo lingine ambalo naweza kuambia wanafunzi kwa ajili ya wanafunzi, nafurahia tena nyingine jambo, sababu wote nimewaona wamevaa barakoa. Wanavaa barakoa, wamekubali ya kwamba kilichoacha tunafunga shule si sharti tena kitufikie. Donc wametaka wasiambukizwe shuleni Na wote wamevaa barakoa zao na wako tayari kurespecter ma mesures barrières juu ya corona. Nafurahishwa sana.
Ujumbe gani kwa wazazi ambao hawajaleta watoto wao?
Walete watoto shuleni. Ni sharti mzazi ajue kazi yake. Wanapaswa leta watoto shuleni. Ikiwa government imefungua masomo, kwa nini mzazi apeleke tena mtoto shambani? Watafute watu wengine watawalimia mashamba, lakini walete watoto shuleni kwa sababu walimu wako tayari kwa ajili ya kuwafundisha ndani ya masomo yetu hii ya. Mimi ni Akiba Kambale Ngise Tresor, nasimamia hiyo masomo tangu miaka 4 sasa.
Asante.
Na kwa kujikinga kwa ugonjwa wa COVID-19 tumetazama ya kama kila mwanafunzi amevaa barakoa iliyokuwa shurti ya kwanza kwa kuingia katika darasa fulani. Na kwenye mlango tumemkutana yule ambaye anaendelea akishikilia temperature ya watu akiwa kwenye mlango. Pia kuna maji mbele ya darasa fulani fulani kwa ajili ya usafi wa mkono. Ila shida ni moja, watoto ni wengi, walimu ni wachache. Kwa kuweza kuheshimia kipimo cha kuweza kuachiana nafasi, yani meta moja, hiyo gumu ikiangaliki, na walimu wanaweza kualika government ya kwetu kuweza kujitolea kwa kujenga pia masomo kusudi watoto waweze kukaa katika hewa ya salama na amani na waweze kufata mafundisho kadiri inavyofaa. Nikiripoti toka Butembo, mimi ni Denis Kavira Kelwahi kwa niaba ya Leo Njo.